Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, leo nataka niwakumbushe kitu kidogo ambacho naamini wengi wenu hamkifahamu. Kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa visiwa vyenye vivutio vya utalii duniani. Kisiwa cha Mafia kina mazingira mazuri na yenye kupendeza ya fukwe na ya nchi kavu licha ya udogo wake. Leo mimi naomba ungana nami kwenye kupata historia fupi ambayo inapatikana kijiji cha Kanga, tarafa ya Kaskazini. Ili kufika katika kijiji cha Kanga kutoka Kilindoni unatumia takriban ya kilomita 50, inapatikana tarafa ya Kaskazini. Kijiji cha Kanga kina magofu mazuri na ya kihistoria ya nyumba, msikiti na visima ambayo alikuwa akiishi mfalme aliyefahamika kwa jina la Masunda. Inakadiriwa tangu mwaka 1890. Haswa TV tumefika kijijini hapo na kuzungumza na mmoja wa wazee wa kijiji cha Kanga mwenye umri wa miaka 92. Tumemrekodi bila kumchukua video kutokana na hali yake aliyokuwa nayo kwa sasa. Ametueleza mateso walioyapata wazee walioshuhudia ufalme wa Masunda, hasa wachungaji wa punda. Katika safari yetu hiyo tumeambatana na kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Kanga anayefahamika kwa jina la Juma Yakub, naye amezungumzia umuhimu wa kuwepo kwa magofu hayo pamoja na kuiomba serikali ya wilaya Mafia kuyahudumia magofu hayo ili ikiwezekana yaweze kuwa miongoni mwa vivutio vinavyopatikana katika kisiwa cha Mafia.
Kwa yeye mfalme, yani kama mfano wa sasa hivi hakimu, na wakati wale kwa akiitwa wakili. Sasa hivi anakuwa hakimu. Kuna watumwa wengi wanafika kama 30, na alikuwa anakaa hapo msikitini na malimbani, alikuwa anakwenda malimbani, anakwenda yeye mfalme ana msururu wa watu, anapanda punda. Mambo yenye kusimulia vibaya. Watu alikuweko mtu mmoja, mtu wake wa kushika kamba kuweka begani punda, akiitwa Sahea. Mzee Sahea, lakini mtu mmoja mfupi hivi ndio alikuwa huyo, ndio mtu wake. Anapanda punda mwenyewe, Sahea yuko mbele anakwenda, kaweka kamba begani, yeye anakwenda. Ndio ilikuwa shughuli zake. Akienda malimbani na kule malimbani, mfano ndio kama hivyo anavyosema, alikuwa akienda anahukumu.
Sasa kamba anavyoiweka begani, maanake kamba yake haigusi chini.
Haigusi, iguseje? Mfalme huyo anatoka kamba begani anakwenda, punda anamfuata nyuma. Na nyuma na watu, nyuma na watu, mbele na watu. Fahamu hiyo. Alikuwa halimi bwana we, halimi. Yeye alikuwa halimi. Halimi mfalme anapata tabu.
Watumishi wake ukiachana na punda walikuwa kazi nyingine anawatumisha kazi gani?
Pale yani mfano kama kumlinda tu, kufyagia. Kufyagia kama hivi hivi anakwenda unaonaje pale barazani pa mkuu wa wilaya pana watumishi? Basi naye ndo alikuwa hivyo. Hiyo adhabu yake alivyomwadhibu Mungu si hali yake, lakini kaondoka nayo hapa, kakaa miaka 3 yuko kitandani kalala, anapa kusoma mafunza ubavuni hapo. Haja hapa bado yuko hai.
Hapa tulipo tuko katika kijiji cha Kanga kwenye magofu ya Mwinyi Masunda wa kale aliyopita. Mimi naitwa Juma Yakubu Tashuma, mwenyekiti wa kijiji cha Kanga. Naomba Wizara ya Mali Asili kupitia chombo cha mali za kale, naomba nikishirikiana na halmashauri ya wilaya kuja kuyafanyia kazi majengo tuliokuwa nayo katika eneo langu, yakiwa kuna majengo matatu na visima vitatu. Kwa vile naiomba hata Wizara ya Mali za Kale ifanyie kazi swala hilo.
Naomba tuishie hapo kwa historia yetu hii ya magofu ya Masunda ambayo yanapatikana katika kijiji cha Kanga, tarafa ya Kaskazini. Imani yangu umejifunza kwa ufupi, na naiomba halmashauri ya wilaya ya Mafia aliyozungumza mzee Juma Yakubu kuyazingatia ili kisiwa cha Mafia kiweze kupanuka zaidi, na kama tunavyofahamu kisiwa cha Mafia ni kisiwa cha utalii.